Safiri mbali na kwao. Alisema dhahiri, nitakuja tena. Amina na uje, e Bwana. Yuaja Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena. Haleluya, amen, haleluya.
Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Watoto wa Mungu, haleluya. Wote kwa jumla, watu wa Mungu na watoto wa Mungu, jina la Bwana litukuzwe. Tusalimiane, haleluya. Bwana asifiwe. Msalimu aliye karibu nawe upande huu na upande huu, mwambie Yesu anakupenda. Akipokea salamu ushukuru, akikataa usiogope. Endelea tu kukaa karibu na yeye bila kumuogopa, maana alishakuja mahali wewe upo. Waimbaji, Mungu awabariki sana kwamba tutaendelea pamoja. Kwa sasa hivi nitatumia dakika chache kiasi kwa kufundisha lesson ya kwanza, halafu dakika chache lesson ya pili, halafu waimbaji wataimba. Sijui ni waimbaji gani, lakini waimbaji wataimba. Ndio niingie sasa kwa sehemu ya unabii ambayo ni lazima kila siku, na kila siku nitakuwa naweka lesson ya kwanza na ya pili kila wakati, ndipo maana juma ni ndogo, siku ni chache, mafundisho ni mengi, na kwingine nina udhaifu wa kwenda haraka. Kwa hivyo mahali unapitiwa usiogope, inua mkono tu hivi, narudia tena, maana haina gharama kurewind na kurudi nyuma. Jina la Bwana litukuzwe. Yesu, tunakuita unene nasi, yaliyo mapenzi yako yatendeke katika maisha yetu, tupatie ufunuo. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amen. Kwa sasa hivi naomba msomaji atatusomea Biblia hapo mbeleni vile tutakavyokuwa tunasoma, lakini saa hizi nataka tu tunazungumzia ni kwa nini, why should we return to God thanksgiving? Ni kwa nini tuweze kutoa sadaka ya shukurani? Jana tuliomba, tulijifunza juu ya maombi, maombi ya fellowship ya pamoja, maombi ya discussion ya kuongea, you discuss with God, halafu tukafanya maombi ya thanksgiving, tulisoma hiyo, na ndio hiyo thanksgiving ndio nataka kuweza kufafanua tu kidogo kwa leo, lakini pia nikiendelea kufafanua, kuna maombi huwa tunaomba ambao tunasema tushukuru. Chakula kikiwa mezani tunasema tushukuru. Halafu unasikia mtu anaamurisha Mungu kwamba chakula kiko mbele yetu, kile kibaya utoe. Hata mbingu inashangaa, kile kibaya kiko hapo utoe. Na wewe unayeomba unajua kuna kitu kibaya. Kwa nini mnasumbuana na Mungu akatoe? Mlilete chakula mezani ya nini? Halafu namwambia Mungu chakula kimetengenezwa na mikono ya wanadamu. Na wewe ni shahidi, hakiwezi tengenezwa na kitu kingine kama sio mikono. Sasa hiyo inaonyesha vile tunakuwa fukara kwa maneno ya kuongea na Mungu. Ndio mara nyingi tunamwambia chakula kimetengenezwa na mikono ya wanadamu, tunamwambia kile kibaya utoe tunapoenda kula, halafu unaongezea na wale hawana uwapatie. Ukiambiwa na malaika simama hapo hapo vile umesema ni kina nani hawana, ndio uanze kutangazia Mungu wale hawana. Yaani umechukua majukumu si yako. Usisumbuane na Mungu kumwelezea vitu ambavyo anavyojua. Wale hawana uwapatie, na wewe mwenyewe unacho mpaka kimebaki, nafaka haijapikwa uko nayo kwa nyumba, chakula imejaa kila mahali, mpaka kwa fridge na kwa freezer.
Unayo, hutoi, lakini unamwamrisha Mungu na wale hawana wapatie. Hayo si maombi, ni kusumbuana na Mungu kwa maneno ambayo hayako. Na wakati tunapoenda kulala, Mungu utulinde usiku, na hiyo unaomba kwa sababu ya uoga, ndio unatafuta kulindwa na majambazi. Halafu muko safarini, mnataka kuondoka. Mungu utubariki katika safari, utulinde kutokana na hatari. Chombo hiki kinaendeshwa na mwanadamu. Hata wewe unajua kingeendeshwa na nani? Gari yenyewe kimetengenezwa na mikono ya wanadamu, nani angetengeneza? Utulinde kutokana na hatari za barabara. Kama haungekuwa safarini, haungeomba. Kwa hivyo wewe na Mungu hakuna uhusiano kama si ajali iko mbele. Kwa hivyo ni vizuri kujua jinsi unavyoongea na Mungu. Kuna maombi niliwaambia jana, the discussion. Haya, njooni tusemezane. Hiyo ni Isaia na hiyo ni discussion. Sasa kuna ombi lingine linaitwa intercessory prayer. Intercessory prayer. Intercessory prayer ni maombi ya unaomba kwa niaba ya wengine. Una intercede, unakaa kuomba kwa sababu ya watu wengine. The intercessory prayer. Unaomba kwa ajili yako, unaomba kwa ajili ya watoto wako, unaomba kwa ajili ya watu wenu. Ayub wakati watoto wake walikuwa wanakutana, alikuwa naye anaenda kando kutoa sadaka ya kafara, anatoa kafara kwa ajili ya watoto wake. Hiyo ni intercessory prayer, ni ya maana sana, ya maana sana. Na ndio mara nyingi tunapaswa tunaomba kwa ajili ya dunia, tunaomba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, tunaomba kwa ajili ya nchi yetu Kenya, tunaomba kwa ajili ya familia zetu. Intercessory prayer ni very important. Tunaomba kwa ajili ya wengine. Na ombi la tatu inaitwa the mediation. Una meditate, the meditation prayer. Unaingia mahali forodhani, unakaa kuomba. Sasa tuko na siku 10 za maombi ambao zimeisha jana. Wengine wanaenda 14 days, itaisha katikati ya wiki. Wale wanaenda 21 days, wale tunaenda 41, 40 days. Na katika hiyo ndio unajaribu kufanya meditation. Una meditate kwa ajili ya maisha yako. Una meditate kwa ajili ya familia yako. Unajifunga kula, una fast ukifanya meditation. Ndio inaitwa meditation prayer. Sasa nirudi kwa thanksgiving. Ni kwa nini unafanya maombi ya kutoa shukrani? Genesis 1:26 and 27. Biblia inasema Mungu aliumba mtu kwa mfano wake. Na kwa mfano wake, kama yule msomaji yuko karibu anaweza soma. Hiyo ni Genesis chapter 1 verse 26, kama yuko karibu. Kama
Fungu la 26 Mwanzo.
na 27, 26 na 27,
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
28.
Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Asante. Kwa nini tutoe sadaka ya shukurani? Ni kwa nini tufanye thanksgiving? Mchungaji ametuambia kuanzia kesho tunatoa sadaka ya shukurani. Jambo la kwanza, umeumbwa kwa sura ya Mungu. Hukuumbwa kama tumbili, hukuumbwa kama twiga, hukuumbwa kama nyani, hukuumbwa kama chimpanzee. Uliumbwa kwa sura ya Mungu. Uliumbwa kwa sura ya Mungu. Uliumbwa kwa sura ya Mungu. Mwambie aliye karibu nawe, uliumbwa kwa sura ya Mungu. Na hiyo peke yake haujaichukua kama kitu ya maana. Mungu akisema sura yake itoke kwako, Unarudi kwa mavumbi, maana mavumbini ulitolewa na mavumbini utarudi. Uliumbwa kwa sura ya Mungu. Kwa hivyo thanksgiving ni lazima urudishe shukrani kwa Mungu. Number 2, wakati ulipoumbwa Mungu akadeposit ndani yako, miezi 12 ambao utaishi kwa mwaka huo, 12 months. Kwa akaunti yako akadeposit 52 weeks, majuma 52. Kwa akaunti yako Mungu akadeposit siku 365 akaweka ndani yako ambao utatumia. Mungu akadeposit katika akaunti yako masaa 8760. Kila 1 hour inayopita counts katika mfalme wa mbinguni. Wewe unaweza kuamua kukaa tu ndi masaa 3 na hii imepotea tu hivi hivi umekaa, na ukiuliza unasema unapumzika, lakini mbinguni hilo lisaa ni la maana sana. Mungu amedeposit ndani yako masaa 8,000 yote na 760. Mungu amedeposit ndani yako dakika 500,025, 525,600 juu. These are minutes zile Mungu ameweka ndani yako. Kisha Mungu akadeposit ndani yako, akaweka mashine moja ya kufanya hii kimashini, hiki kimashini kinaitwa Njuguna, ambao kinatembea bila kurusi balance ndani yangu. Mungu akaweka mashine ya ajabu inaitwa moyo, inadunda mara 72 kwa dakika, na uzuri haijapelekwa kufanyiwa service. Ile miaka yote tangu Njuguna alipozaliwa, kakiwa katika kitu kadogo, kakiwa katika tumbo ya mama ndio kazaliwe, mpaka na kuanza kulia mara ya kwanza, mpaka leo Njuguna ni mzee, ingali inadunda, inapiga. Na Mungu mwenyewe akachukua majukumu ya kuweka majira. Yeye ndiye anaoi service. Hakutaka mtu yoyote aweke majira, hata we mwenyewe hakutaka uweke majira, maana utasahau, na ukisahau kuweka majira utakufa. Mungu akaamua hiyo majukumu ni yake. Kwa nini tutoe sadaka ya shukurani kweli? Huyu ndiye Mungu ambaye anakuangalia, anakushughulikia. Na wakati moyo unapiga, akakuweka hii pua unaliona hapa na tushimo utu tuwili. Hii peke yake si ya kutoa kamasi peke yake, ni ya kuvuta hewa ambayo ni tofauti na hewa ya kawaida, inaitwa oxygen. Na oxygen hii Mungu aliweka haiko tu kulingana na hii hewa ya kawaida. Kuna uhusiano na oxygen hii, ikiingia huko ndani vile inatengenezwa inaenda kwa ubongo. Maana mwanadamu alipoumbwa na Mungu alimpulizia pumzi ya uhai katika mapua yake. Mwanzo 2 fungu la 7. Mwanzo 2 fungu la 7 nasema alimpulizia pumzi ya uhai, na ndio unakuta alikupatia kitu cha ajabu sana, cha ajabu, na akaweka ndani yako. Kama umefika hapo soma.
Mwanzo 2:7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Akampulizia puani pumzi ya uhai, yaani inaitwa the breath of life, uliwekwa. Na wacha nikuambie, hiyo ni zaidi ya dhahabu hiyo. Na wewe mwenyewe nataka nikushauri leo, hata ukiwa mgonjwa kiasi gani, neno lisipatikane katika kinywa chako kusema nilikuwa karibu kufa. Ulijuaje? Ni wapi uliangalia kuona ulikuwa karibu kufa? Kwa nini unajiua kabla hujakufa? Usijidharau na usijaribu kulimit Mungu na kuchukua Mungu kama hakuna. Hata ukienda hospitali ukute mtu wako ICU sasa pale unaona ni mashine inamsaidia kupumua, usitoke nje na kusema huyu amekwisha. Unachezea Mungu wa mbinguni. Sisi zote ni viumbe hai and we are equal. Zote tuko sawa. Hallelujah. Unaweza kuwa uko na degree ya PhD na mimi sijakanyaga shule, na wacha nikuhakikishie mbele za Mungu tuko sawa. Wewe na makaratasi yako yote ya kusoma Na wewe na magari yako mengi, na wewe na nyumba zako estate nzima, na mimi mwenyewe ambaye napiga mguu chini nikienda mpaka gari yangu ya maana ni inaitwa bajaji, ni bajaji, boda boda ama tuktuk. Kwetu Kenya tunaziita tuktuk, hapa sinasikia inaitwa bajaji. Una imani hiyo? Nimekuuliza ndio hiyo. Inaitwaje hapa? Ni bajaji mama? Ya miguu tatu ile inakaa kama weevils. Ndio bajaji, ndio hiyo nilikuwa nauliza rafiki yangu, nikaona kama amestuka. Lakini ukweli ni kwamba iwe unaenda na tuktuk ambayo ni bajaji ama unaenda na bodaboda, na hapa duniani hauna gari ingine, na hata hiyo unaenda nayo ni kwa sababu ulilipa, si yako. Lakini mbele za Mungu uko na pumzi ya uhai. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Umewekwa pumzi ya uhai mpaka wakati uhai wako utaisha, ndio utakuta haupo. Kwa sababu hiyo Mungu amekupatia, na hiyo ndio inafanya thanksgiving. Ni Zaburi 34 fungu la 7, Zaburi 34 fungu la 7. Basi neno la Bwana linasemaje? Ndipo tuweze kumaliza hiyo sehemu ya kwanza. Zaburi 34 fungu la 7 anasemaje?
Zaburi 34:7 inasema, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Ndio malaika wa Bwana wanafanya kituo na kuwazunguka wote wanaomcha Bwana na kuwaokoa. Malaika wa Bwana wanatuokoa. Malaika wa Bwana wanakaa kwa kitchen kule jikoni, mama anapika na gas na haiwezi kuripuka. Kisu kinatoka juu ya meza pale juu ya sink kinaanguka kikilenga chini, halafu mama anaondoka kidogo, inagonga. Ibilisi alitaka kiteremuke kikuchome kwa mguu, na ni wakati tu umekatakata vitu zingine ndipo uweze, na anajua uko na pressure, ukikatwa hapo damu ikitoka hapo hutapona haraka. Halafu wewe unasema niliruka. Haukuruka, ni malaika alikuokoa. Kwa hiyo na ndio unakuta accident inatokea, gari linaviringika, unagongeshwa upande na huu, dirisha inavunjika kioo, unatolewa nje. Na saa zile umetoka, ukisimama unaanza kukimbia, na unakimbia unasimama pale kwa mti. Nasema hiyo ajali ilikuwa mbaya sana, kama si vile niliruka nikakimbia. Kuna mahali uliruka. Ni malaika alifanya kioo kivunjwe utoke. Na ulipoanguka pale malaika akuinua, ndio ukajifanya unatoroka. Hakuna bidii yako mahali. Malaika wa Bwana wanafanya kituo na kuwazunguka na kuwaokoa wale wanaomcha Bwana. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Kwa hivyo tegemea Mungu wa mbinguni, na ndio sababu tunatoa sadaka ya shukurani. Sasa mwaka jana wote umetumia pesa ngapi kwa nyumba yako, kwa chakula? Umetumia pesa ngapi kwa simu peke yake, simu kuweka credit? Wale mko na magari, kuweka gari lako mafuta. Halafu ukiambia utoe sadaka ya shukurani, umshukuru Mungu kwa hii yote, unakuja unaweka 10,000, unaweka 10,000, unaingiza kwa sanduku hapa, unatisha umetoa sadaka ya shukurani. Malaika wote wanasema huyu hajaelewa uhusiano wetu na Mungu. Mungu anataka kupartner na wewe, anataka muende pamoja. Toa sadaka ya shukurani mpaka usikie umetoa, mpaka huko rohoni usikie umetoa. Juzi tulikuwa pale Magomeni, juma la mwisho la mwaka, na tulipokuwa tunavuka mwaka, na tulizungumza mambo haya kwa bidii, na watu wa Mungu huko walitoa, wakatoa kufikia Sabato, walikuwa wametoa 100,100,500 juu. Si kwamba wako na pesa, na si kwamba wana pesa kukuliko, na mtu asikutishe kwamba ako na pesa kukuliko, na wewe usijihesabu hauna kitu, kwa sababu nataka hapa uinue mkono. Ni wangapi mko hapa leo umevaa nguo ya kupewa? Ulipewa ndio ukaja. Umevaa ile nguo umevaa ni ya kupewa. Inua mkono. Hakuna. Na ni nani alikuita maskini? Na wewe kwa nini unajiita maskini? Na zile nguo uko nazo si za kupewa, na ile nauli ulitoa ukapandia gari haukupewa. Na leo ukitoka hapa hauendi kulala kwa wenyewe, unalala kwako.
Halafu unaanza kujidharau. Hakuna mtu maskini duniani. Mungu amekuumba kwa sura yake, tena kwa mfano wake. Halafu unaanza kujifanya mimi sina kitu. Wewe usiaibishe mbingu ati hauna kitu. Pumzi unaopumua ni ya uhai, nguvu ulionayo ni ya Mungu, mashine inayodunda ni Mungu amekupatia. Halafu damu inatembea mpaka kwa ubongo, mpaka kwa miguu, na haijakutana na roadblock, haijafunga. Ikifunga tu hivi utakuwa na blood clot, utagongwa na stroke, utakufa. Mungu amezuia barabara zote za mishipa, zote ni safi. Kwa nini usitoe sadaka ya shukurani? Kuanzia kesho tunatoa thanksgiving. Kesho na kila siku, sio lazima utoe 100,000 kwa siku moja. Endelea kutoa, jipatie goal. Kesho, kesho kutwa mpaka Sabato utakuwa umetoa ngapi? Na hata ukigundua imefika Sabato na hujamaliza goal yako ile umejipatia, usingojee kanisa likupatie goal. Ile goal utajipatia, mwambie Mungu nitatoa 500,000, 500,000. Na katikati ya leo na Sabato nitatoa 100,000. Na kuanzia hapo mpaka mwezi wa pili mwisho nitatoa laki ingine, na mwezi wa tatu laki ingine, mwezi wa nne nimemaliza yote 1,000,000. Na kadiri utakavyopanga mkataba na Mungu, utashangaa miujiza itaanza kutendeka kwako. Ni kwa nini hatubarikiwi? Maana hatuna plan. Ni lazima uweze kuwa na action plan. Mpatie Mungu plani yako, umwambie nitakuwa nikikutolea kila mwezi pesa hizi, na utashangaa na Mungu. Mimi Njuguna, kwa muda mfupi ambao nimekaa katika hili kanisa la Waadventista wa Sabato, nimejifunza ya ajabu na nimeona mengi ambao nimeona. Tukaagana na mke wangu na watoto wetu kwamba Thanksgiving yetu hatakuwa tunatoa sadaka sadaka, tutakuwa tunatafuta uwanja kama familia tunanunua, halafu tunajenga kanisa permanent kwa jina la Yesu. Likikamilika tunaenda kwa lingine ambayo ni Thanksgiving. Na tumejenga makanisa kadhaa na tukaagana na familia, tutakuwa tunasomesha watoto ambayo si wa ukoo wetu, na tumesomesha watoto wengine ambao wengine wamefika university, wengine wamesoma, wamemaliza, wamekuwa wachungaji, na tumeona mibaraka tangu tulipoanza hivyo, hatujaishiwa. Hatujaishiwa. Na ndio unaona wakati tunapouza DVD pale ama vitabu, tulishakubaliana ziwekwe chini, halafu ikisha rudi tu ile ya kuchapa ingine, hiyo faida imepatikana iende ikasaidia kusomesha watoto yatima. Na Mungu wa mbinguni ametubariki, maana hatuko njaa na hatujaishiwa. Na Mungu anasema mkanijaribu muone. Bwana apewe sifa. Neno la mwisho ndipo waimbaji waimbe. Neno la mwisho nataka nikutajie neno moja hapa, inasema for you to succeed in life, ili uweze kufaulu, for you to succeed in life, success or failure, the choice is yours. Ili ufaulu katika maisha, uamuzi ni wako. Ukijichukua mimi ni maskini na ujichukue wewe haukusoma na unyamaze hivi, utakaa maskini. Wacha nikusaidie rafiki yangu, utakaa maskini kwa hii dunia. Na maana maskini ni wengi, hakuna mtu atakuhurumia, maana labda muhurumiane nyinyi kwa nyinyi. Kuna watu wako kwa hii dunia ni kama wamekuja kusaidia matajiri kuishi. Yaani unawangojea waishi na waenjoy kuishi duniani. Yaani wewe ulikuja kuwasaidia. Saa ya jioni ikifika wanakuja kutoka kazi, unafungua gate, wanaingia. Na mtoto yako anasaidia umbwa ya mkubwa kuipatia chakula. Na msichana wako anasaidia huko ndani kuosha vyombo. Yaani wale wanaoshewa vyombo, wale wanapikiwa, wale umbwa wao wanapikiwa, wale mnawafungulia mlango wakitoka na wakirudi. Kwa hivyo wenyewe ndio wanaishi na nyinyi mnawasaidia kuishi. Si kwamba unaishi, mnawasaidia kuishi. Wewe utaishi lini? Wewe utaishi lini? You should stop struggling. You stop, ufunge break. You stop struggling and you start living. Kataa kwa jina la Yesu. Success or failure, the choice is yours. Kama haujasoma, wale mko hapa, kama haukusoma, Mimi Njuguna nitajuaje hujasoma? Kama kuna mtu mbaya duniani amekuchafulia jina, na kama kuna mtu mbaya duniani amekuharibu kwa watu wote na amekuroga, ni wewe mwenyewe. Wewe ukitaka kuogopa watu wote, tangulia na wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio yani ndio unaenda ukiambia watu, mimi unajua sikusoma. Nani amekutuma kujitangaza? Unaenda kuharibu jina lako kwa watu ati haukusoma. Alafu sisi hatukujua hujasoma. Tukienda nominating committee, karani wa kanisa nasema Njuguna, wachana huyo ni bure, alisema hajasoma. Nani aliambia watu wewe ni bure? Ni wewe tu umejichafua. Yesu kwetu ni rafiki. Tuimbe kwa haraka. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia, tukiomba kwa Baba
Ambiwa haja pia tukiomba kwa Babaye maombi asikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tulimwomba Mungu
lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tulimwomba Mungu ombi asi.
alisikia.
Yesu kwetu ni tukiomba kwa Babaye maombi, lakini tumejitwika. Nani alikuita maskini? Ni wewe mwenyewe umejitwika vibaya. Na hata ndio sababu hata ukikaa kwa kiti unakaa kama maskini, unakaa, unajua kuna watu wanakaa na ile staili ya umasikini, hata mikono haijulikani itakaa wapi, unakaa ni kana kwamba umetoka hospitali saa hii. Yaani staili yako ya kukaa ni ya maskini, yaani unakaa kiholela, hata na miguu yako umejifunga ni kama mfungwa. Kaa ukijua wewe ni mtoto wa mfalme. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Kataa umaskini ndani ya mawazo. Unaposema kuna ukame, ukame uko hapa. Unaposema kuna njaa, ilianzia hapa. Unaposema, ndio kitabu kiko pale cha Kiingereza, wale mnaweza kusoma, kinaitwa Unlock Your Potentials. Achilia uwezo wako. Mungu ameinvest ndani yako. Wewe ni mtu wa maana. Achilia uwezo wako. Wale mmesoma biology, you have 12 billion brain cells. Brain cells. 12 billion brain cells. Shida yetu tunatumia only 1/10 ya brain power. Kadogo tu. Yaani ukifika tu jioni, ufike kwa nyumba, umepewa wali, umekula, umeshiba, hutafikiri tena, ni kwenda kulala. Hata unaweza chukua remote unasumbua screen hapo wa TV kidogo, unaona vipindi. Yaani ubongo umelala, maana wali imejaa kwa tumbo. Na halafu umeenda umelala. Kesho ukiamuka ulezi, unagonga vikombe mbili, halafu na unaongezea na ndizi na muogo, yote inajaa kwa tumbo. Saa ile inasiagwa, huwezi soma. Saa ya kusema haiko, umejitwika vibaya. Tukiomba kwa babaye maombi yanasikia. Fungu la mwisho ambao hatutasoma, ama labda usome kwa haraka, waimbaji mkijitayarisha kuja. Fungu la mwisho 16:24 Yohana, 16:24 Yohana, ambayo inasema namna gani wakati waimbaji mnaendelea kujipanga hapa. 16:24, soma.
16:24 Yohana, neno la Mungu linasema, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yangu iwe timilifu, furaha yenu iwe timilifu.
Ndio. Asante. Anasema ombeni nanyi mtapata, tafuteni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. 16:24 inasema hata sasa, hata sasa hamukuomba neno lolote. Yaani Mungu anaangalia kwa meza yake aone maombi hakuna. Sanduku limenunuliwa hapa nzuri na pasta ameweka wakfu pamoja na wazee ambao ni ya kuweka maombi, lakini ukiangalia maombi ile tunaweka, Mungu nisaidie kupona. Yaani ukipona utaenda wapi? Unaomba tukitu, unaomba Mungu tukitu kidogo kidogo. Achana hii tukuni kidogo, enda kwa zile gogo kubwa.
Mwambie Mungu mwaka huu wa 22 kabla Disemba kufika, kwa jina lako nifanyie muujiza nipate kazi kubwa. Bariki biashara yangu iweze kuwa kubwa. Baba, ninaomba kufika Disemba sitauza kwa kiosk, nataka kuwa na duka kubwa. Na wale wako na duka, omba kuwa na supermarket. Wale wako na gari ndogo, omba kwenda na shangingi kwa jina la Yesu. Na shida ni kwamba unaomba vitu ukitaja unaogopa, hiyo si kama yangu. Kwa hivyo unaachilia shangingi ziende na zile samaki kubwa kubwa, na wewe umejihesabu wewe ni ndagaa, wewe ni omena, ile tu samaki kidogo. Na hiyo kasamaki kidogo kanaweza kwenda na bajaji ama kanaweza kwenda na bodaboda, na unaona maisha imetosha, maana utakaa na t-shirt mpaka mwaka gani? Yesu kwetu ni rafiki, tukiomba kwa babaye maombi anasikia, lakini tumejikozesha, tumejitwika. Mwambie aliye karibu nawe, umejitwika vibaya. Mwambie aache kujitwika vibaya. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Tulikuwa tunaongea na mchungaji wenu ambaye ni mchungaji mzuri sana kwa utaratibu, na nashukuru kwamba mtoto wake amepita vizuri, na ndio nikaona tukiongea kwamba kumbe sio lazima asomee Tanzania. Kama amepita na amesoma na akili aina hiyo, na hii ni third world, na akienda kusomea Marekani, si inawezekana? Na akienda wa pili aende, watatu aende, hata baadaye pastor atakapostaafu mara moja ako na passport yake anaenda nyumbani Marekani, atarudi nyumbani Tanzania, lakini nyumbani Marekani, kwa sababu hii dunia ni ya Baba. Yaani nasema my father, mimi Njuguna, my father owns the whole universe. Naweza kaa mahali popote. Haleluya. Mwambie aliye karibu nawe, baba yako ni tajiri, usijitwike vibaya. Hebu angalia sura yake, ana dalili ya kuelewa kitu. Unaona kama anaelewa kitu. Mungu wetu awabariki. Waimbaji muimbe ndio turudi.
Njooni, njooni mumwone, njooni, njooni mumwone, aliyeketi kisimani, anahitaji maji, anajua na siri zangu, lakini ananiita, njooni, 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 njooni mumwone, njooni, njooni mumwone, njooni, njooni mumwone, aliyeketi kisimani, anahitaji maji, anajua na siri zangu, lakini ananiita, njooni, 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 njooni mumwone.
Anajua waume wangu, hata huyo wa leo ananena mambo makuu, lakini ni Myahudi, anataka kunipa maji nisione kiu. Njooni, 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 njooni mumuone.
Anajua mambo yangu hata yale yale ya siri, lakini mwingi wa huruma ananihurumia, ameficha aibu yangu na ananipigania. Njooni, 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 njooni mumwone, anajua mambo yangu hata yale yale ya siri, lakini mwingi wa huruma ananihurumia, ameficha aibu yangu na ananipigania. Njooni, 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 njooni mumwone.
Njooni, njooni mumwone, njooni, njooni mumwone, anayetufanya tuimbe, anastahili sifa, anajua na siri zako, lakini anakuita. Njooni, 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 njooni mumwone, anajua kipato chako, anajua unaumwa, anajua hitaji lako, ndiye anayekuita, anachohitaji ni moyo aupatie amani. Njooni, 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 njooni mumwone, anajua kipato chako, anajua unaumwa, anajua hitaji lako, ndiye anayekuita, anachohitaji ni moyo aupatie amani. Njooni, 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 njooni mumwone, anajua mambo yangu hata yale yalo ya siri, lakini mwingi wa huruma ananihurumia, ameficha aibu yangu na ananipigania. Njooni, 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 njooni mumwone, anajua mambo yangu hata yale yalo ya siri, lakini mwingi wa huruma ananihurumia, ameficha aibu yangu na ananipigania. Njooni, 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 njooni mumwone, anajua mambo yangu hata yale yalo ya siri, lakini mwingi wa huruma ananihurumia, ameficha aibu yangu na ananipigania.